Jehova, asante kwa kugusa watoto wako wa kike na wa kiume. Umegusa wa mama, umegusa wa baba, umegusa wachungaji, umegusa wainjilisti. Roho Mtakatifu umetembea, umetembea kati ya nafsi zetu, umetembea jioni ya leo Jehova, kama ulivyosema, niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa. Hakika kwa mkono wako Jehova, mahali hapa tumekuona na uwepo wako Jehova, na nguvu zako Jehova. Oh, raposhaka, neema yako Mungu ni mkubwa, uwezo wako ni mkubwa, nguvu zako zapita nguvu. Unazama mpaka kilindi cha bahari, unazama mpaka kwenye nguvu za ukoo, unazama mpaka kwenye nguvu za mizimu. Ni wewe niko. Oh, Yesu, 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 tuende wapi tukuache Bwana? Wewe ni Bwana. Karapakokoseshete. Oh, Jesus. Baba, tunakuinua, tunakutukuza. Adonai El Gibbor Shalom. Majina yako inapita majina ya baba yangu na mama yangu. Jina lako linapita jina la ukoo langu. Jina lako linapita jina la wafalme wa duniani. Jina lako Yesu. Jesus. Wewe ni Bwana. Oh, Roho Mtakatifu nakuinua. Jesus. Shwari. Asante Bwana. Kama unaandika, andika somo kwa haraka. Somo letu inasema mjue Mungu. Haleluya. Mungu ni Mungu mwenyezi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni Mungu aliyeumba vitu vyote. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ameumba mbingu na nchi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu amemuumba mwanadamu kwa mfano na sura yake. Haleluya. Tageti ya Mungu kukuumba ili umjue na kumwabudu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba Mungu ni roho, nao wamwabudu wamepaswa kumwabudu katika roho na kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Kama ile kweli ya Mungu haiko ndani mwako, hauwezi ukaabudu Mungu. Ukiona wenzako wamezama, utaona kama wanafanya vituko. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kama kweli iko ndani mwako na umemfahamu Mungu, hakika nakwambia utamjua Mungu. Fungua Ayubu, Ayubu 22. Ayubu 22:21. Haleluya. Ukimjua Mungu, hautamwangalia jirani yako anaabuduje, anasifuje, anaimbaje. Ndio maana mimi nashangaga sana. Unakuta watu wengine uwepo wa Mungu umeshuka na watu wamejaa, watu wanabubujika, mtu anashangaa. Sasa mimi najiuliza, hivi huyu mtu sasa amekuja kutafuta nini kwa Mungu? Kama hujataka, kwa maana anasema chakula changu mimi ni sifa. Unapomsifu Mungu unamlisha. Wewe amekulisha mangapi? Amekupa mangapi? Sasa wewe siku moja kutoa nafsi yako kumsifu Mungu unaona ni shida. Inakuwaje hapo watumishi wa Mungu? Si ni hatari hiyo? Ayubu 22:21 anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakapo kujilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mjue sana Mungu ili uwe na nini? Unaona kabisa usipomjua Mungu huwezi kupata amani ya kweli. Haleluya. Usipomjua Mungu hauwezi ukapata furaha ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Usipomjua Mungu kwenye ndoa yako hauwezi kupata amani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu mwanzilishi wa ndoa ni Yesu, ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika bustani ya Edeni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ina maana hata usipomjua Mungu kwenye ndoa yako ni ngumu kupata amani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini kila siku ngumi itakuwa inatembea? Kwa sababu katika ile ndoa aliyekupa yule mume, aliyekupa yule mke ni Mungu mwenyewe. Sasa usipotaka kumjua aliyekupa mke, aliyekupa mume, hauwezi kupata amani. Kwa sababu gani? Hujamweka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa unapomjua Mungu unapata nini? Amani. Unapomjua Mungu anakaa ndani mwako, amani ya kweli inaingia ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Unapomjua Mungu unakuwa na amani. Usipomjua Mungu hauwezi kuona ile utukufu wa Mungu ndani mwako, hauwezi kuona ile raha ya Mungu ndani mwako. Bwana Yesu apewe sifa. Na unapomjua Mungu, hata kama unapita kwenye magumu, hata kama unapita kwenye mapito namna gani, my friend, nakwambia hivi, utasimama na Mungu na utasonga mbele, kwa sababu amani ya Mungu iko ndani mwako. Furaha ya Mungu iko ndani mwako. Angalia Ayubu. Ayubu amepita, amepigwa na majipu, hamu watoto wameuawa, mali imeenda, mifugo imeenda. Anajiuliza, Ndugu yako, kuna ambaye atakutia moyo na kuna ambaye atakuvuta nyuma. Bwana Yesu apewe sifa. Nini wanachokitafuta? Wakutoe kwenye ile target ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa maana tunaona katika yale majiona ya Ayubu na wale marafiki zake, kuna marafiki ambao